Mchezo umemalizika mkitoka kwa ushindi wa goli 2-0. Wewe kama shabiki una nini cha kuzungumza?
Cha kwanza kabisa nasema miwa mitamu. Hapa tuko uwanja wa Manungu, katikati ya mashamba ya miwa hapa ndani ya mkoa wa Morogoro, wilaya Turiani hapa. Hapa Turiani tuseme kwamba tuko katikati ya mashamba ya miwa. Katikati ya mashamba ya miwa hayo kuna uwanja wa mpira ambao unamilikiwa na timu ya MtibwaSugar. Tumefanikiwa kumfunga, tumepata ushindi wa point 3. Tunatafuna miwa kama unavyoona hapa, miwa mitamu kabisa kama hivi. Tuseme tu kwa kifupi tumefurahi matokeo ya leo. Tumefurahi matokeo ya leo kwa sababu tumepata point 3. Tumemwacha mtani wetu pointi 8 sasa hivi kwenye ligi. Na mimi naamini tunakwenda kuwa mabingwa safari hii tukiwa bado mechi 5 mkononi kumaliza ligi safari hii. Sasa ombi langu tu kwa MtibwaSugar, jambo la kwanza. Mtibwa wamekosa vitu vyote viwili safari hii. Nadhani wamejifunza vitu vingi sana kuhusiana na mechi ya leo.
Vitu viwili kipi na kipi?
Wamekosa mapato, wamekosa pia ushindi wa pointi 3. Sasa nawaomba au nawashauri mechi ya mzunguko wa pili ambao tunaenda kumaliza ligi tukiwa, yani tunaenda kumaliza ligi na wao, sababu leo tumefunga ligi mzunguko wa kwanza, tutapoenda kumaliza ligi mzunguko wa pili, mechi ya mwisho tutacheza na wao. Kwa hiyo nawaomba hiyo mechi wapeleke uwanja wa Bunju pale, kwenye yale mashamba ya Bunju pale, wachague japo pale watu wawe karibu na kwenda uwanjani. Wakishindwa pale wachague uwanja mwingine wowote, kwa sababu huko mashambani mashabiki wanaokuja kwa wachache watakosa mapato. Unaona bwana? Kwa hiyo kwamba tuseme tu kwa kifupi, wamekosa vitu vyote viwili ambao wenyewe walizani kimoja wanaweza kupata. Huu kumleta mtu kama Simba ambako aliletwa hapa akishindwa kucheza mpira. Sisi tumecheza uwanja huu, walisingizia uwanja mbovu, mbona sisi tumepata matokeo? Wanaposema uwanja mbovu, Mtibwa alicheza wapi? Wote walikuwa 11. Sema Simba ni mbovu, wakawa wanasingizia uwanja. Uwanja mzuri kabisa, unaona kabisa hata sisi tumecheza hapa tumepata matokeo. Mayele kama kawaida kaweka na Saidaut Banzonkiza naye kamaliza shughuli.
Kwa vile ambavyo ilivyokuwa inazungumzwa mwanzo kwa uwanja wa Manungu, wewe ulihisi matokeo yatakuwa hivi na ni mara yako ya ngapi kuja katika uwanja huu wa Manungu?
Kusema kweli, ndani ya uwanja huu wa Manungu kwa mara ya kwanza ndo nakuja leo. Sijawahi kufika kwenye uwanja. Ilikuwa miaka yote tukija kucheza na Moro United tunacheza pale uwanja wa Jamhuri Morogoro, tukija kucheza na Polisi Morogoro tunacheza pale uwanja wa Jamhuri Morogoro, tukija kucheza na Mtibwa tunacheza pale Morogoro. Tushaye kucheza mechi ya Simba na Yanga uwanja wa Jamhuri Morogoro, lakini ndani ya uwanja huu wa Manungu nimekanyaga kwa mara ya kwanza. Hii naweka katika historia ya maisha yangu kwa sababu kwanza, na kwa nini nasema naweka katika historia ya maisha? Kwanza mwezi wa pili ambako ndo mwaka ambao ilianzishwa Yanga, mwezi kama huu ambako Yanga ilianzishwa tarehe 11 ya mwezi kama huu, na mwezi kama huu ambao ndo nilizaliwa mimi hapa, ambaye Daudi Yanga tarehe 28 ya mwezi kama huu. Kwa hiyo kwamba ni mwezi wa pili ambao kwangu umekuwa ni mwezi wa kuweka historia mbalimbali, na mwezi kama huu sasa leo nimekuja kukanyaga kwa mara ya kwanza huu uwanja wa Manungu Complex. Kwa hiyo tuseme kwamba hii naamini kabisa kwamba nitoka katika kumbukumbu katika ya kihistoria ya mpira, ya ushabiki wa mpira katika maisha yangu, kwangu itakuwa ni furaha kubwa sana. Ndio.
Wewe baada kuona huu uwanja nini kilikujia kichwani kabla ya mchezo? Ulipofika tu unauona uwanja Manungu huu hapa ambao imezoleka kuitwa uwanja Machinjioni.
Huu uwanja nilipofika tu kwa mara ya kwanza nikaamini kabisa ikija timu mbovu hapa haiwezi kupata matokeo mbele ya Mtibwa, kwa sababu Mtibwa amekuwa akifanya mazoezi hapa kila siku na kweli wamepazoea. Hata mashabiki wao wenyewe wa huko wamezoea hadi wameota vigimbi kwa asilimia kubwa watu wa huko, kwa sababu hamna hata pa kukaa. Huu uwanja yani hakuna cha kusema sehemu kuna viti labda wakae, mashabiki wote tunasimama. Tumezoea viwanja vyote tunavyozunguka huko mikoani, mikoa mingine kuna viti ambavyo vya kukaa. Kama mnavyofahamu mimi nakaa majukwaa ya VIP. Huku hakuna cha VIP, hakuna cha nani, wote mnasimama. Kwa hiyo kwetu yani tuseme kuna vitu ambavyo nimejifunza vingi sana. Kwa hiyo nilivyofika tu nikasema leo hapa shughuli ipo. Lakini kwa sababu nikaa na imani ya kikosi nilichonacho ndani ya timu yetu ya Yanga, timu hii ya Yanga safari haifungiki. Labda ifungwe na mahakama pekee ndio yenye uwezo wa kuifunga Yanga, lakini timu ya mpira safari tuleteni timu yoyote hapa, hatuwezi kufungwa safari ndani ya kikosi cha Yanga ambacho kipo ndani ya mwaka. Kwa hiyo nilipofika hapa kwanza nilivyoona ule uwanja nikashtuka na nikafurahi kuona kwa kuwa niliingia leo kwa mara ya kwanza.
Daudi, inakupa picha gani sasa kwa michezo 15 ambayo mmecheza, mmeshinda michezo 12 lakini mmetoa sare kwa michezo mitatu. Hii tunakwenda katika duru la pili la Ligi Kuu ya NBC. Nyinyi kama mashabiki ama wewe kama shabiki, hii inakujengea picha gani tunapokwenda kuanza duru la pili?
Inanipa picha kwamba safari hii Simba tutamfunga na ubingwa tunachukua wa ligi kuu. Hiyo amini msiamini, tunakwenda kumfunga Simba na ubingwa wa ligi kuu tunakwenda kuchukua, kwa sababu sioni timu ya kuweza kufanikiwa kumfunga Yanga.
Zaidi ya hiyo mahakama pekee. Kwa hiyo hapo hapo hata sare safari mzunguko wa pili. Hiyo sare yenyewe sidhani kama kuna timu itapata hata sare kwa Yanga, kwa sababu safari unajua msimu wa kwanza mzunguko wa kwanza katika mechi 15 tulizocheza tumetoa sare 3, tumeshinda michezo 12. Zile sare 3 tulizotoa tuliona watu walivyoshangilia. Simba alichinja kondoo, wakachinja Simba walivyopata sare ile walichinja kondoo, wakashangilia, wakafunga mitaa kule mjini.
Daudi bwana ameshinda wapi? Wamechinja wapi?
Mbeya City tukaona wamefunga njia kuanzia Uyole kwenda mpaka kule mpaka Tunduma kule, watu wanafunga funga njia njiani wanasherehekea Mbeya City walipopata ile sare. Kwa hiyo tuseme kwamba waliopata sare walishangilia, wakachinja mpaka wanyama. Sasa safari nakwambia kabisa, safari hakuna timu itakayopata sare kwa Yanga. Zaidi ya wote watachezea kipigo mwanzo mwisho.
Daudi bwana.
Mimi nakwambia kwa sana na uhakika na kikosi nilicho nacho. Angalia leo hivi ulimuona yule Dennis Nkane alivyokuwa anacheza? Unajua na miaka mingapi? Hata ndevu hajaota yule bado. Sasa yule pale wewe fikiria sasa. Dennis Nkane kasimama afu hapo kasimama Babu Onyango. Nini kinatokea? Wakianza kukimbizana mtu na mjukuu wake. Siku zote babu na mjukuu, mjukuu anajua yani anakuwa na mwepesi zaidi kwenye kukimbia kuliko mzee. Sasa yule mzee Onyango kama yule uweze kucheza na watoto kama akina Dennis Nkane ambao watoto ambao wanajua mpira, wenye vipaji vya mpira. Kwa ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo safari tunasema kazi wanayo.
Nyota wa mchezo leo unampa nani?
Nyota mchezo kila mtu kaona Saido Ntibazonkiza. Mimi kwa siku ya leo naweza nikasema ndo kwa upande wangu ni nyota wa mchezo katika mechi ya leo hapa uwanja wa Manungu Complex. Kwa hiyo niseme kwamba nampongeza Saido Ntibazonkiza.
Kwa nini Saido?
Nasema Saido kwa sababu nimeona kwamba kapambana, kacheza vizuri, katoa assist ya goli, kafunga pia goli. Tuseme kwamba kacheza vizuri. Mimi nimefurahi kwa jinsi alivyocheza. Vile vile ni wapongeze wachezaji wote, wote wamecheza vizuri, lakini kwenye wazuri kuna mmoja amecheza vizuri zaidi, ndio hicho kilichotokea.
Shukrani.
Asante.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.